980, ulimwengu umekuwa ukiadhimisha tarehe 27 ya mwezi Septemba kama siku ya kimataifa ya utalii duniani. Hii leo katika kaunti mbalimbali sherehe hizo zinafanyika. Tukivuka moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu, tuungane na Bramwel Bwire ambaye amekita kambi eneo hilo kufuatilia sherehe za kaunti hiyo ya Kisumu za siku ya utalii duniani. Bwire, mambo yapoje katika kaunti ya Kisumu?
Kweli mambo yako sambamba hadi ya jinsi ulivyosema, ni sherehe ambazo zimekuwa zikisherehekewa kwa takriban miaka 27, na hii leo hapa katikati mwa jiji la Kisumu sherehe hizi vilevile zimeandaliwa. Leo wamefanya sherehe hizi tofauti kidogo na kama inavyokuwa ada ama itikadi ya kila mwaka. Hii leo sherehe za leo zimejikita pakubwa katika lile lengo la kuweza kuhakikisha kwamba kaunti ya Kisumu, hususan jiji hili la Kisumu, linasalia kuwa jiji ambalo la kijani kibichi. Kumbuka kwamba jiji hili la Kisumu ni mojawapo ya majiji ambaye ameweza kuorodhesha kuwa majiji safi zaidi humu nchini. Lakini hapa niko na baadhi ya wadau ambao wamekuwa hapa kwa takriban siku tatu wakihakikisha kwamba upanzi wa miti unaendelea, wanahakikisha kwamba ile mitaro ambayo ipo pale kwenye barabara inaweza kufunguliwa ili kuhakikisha maji yanapita sambamba, ikizingatiwa kwamba zile mvua za El Nino zinatarajiwa. Kumbuka kwamba vile vile kuna lile soko la Kibuye ambalo lipo hapa katikati mwa jiji la Kisumu, lilikuwa wanaboresha vile viwango vyake, huku usafi ukiendelezwa tu kama mojawapo ya shughuli za kuhakikisha kwamba siku hii ya utalii duniani inafana. Vile vile kuna hili ziwa Victoria ambalo liko hapa takriban mita kama 800 kutoka hapa tulipo. Vile vile kumekuwa na upanzi wa miti kuweza kusafisha zile fukwe ambazo ziko katika sehemu ile. Lakini niruhusu nizungumze na rafiki yangu hapa ambaye anaongoza shirika hili la Green World. Hili ni shirika ambalo limekuwa likifanya ndivyo hivyo kuhakikisha kwamba miti takriban milioni 1 inapandwa kufikia Disemba mwaka huu. Karibu sana kwa KTN News, shukran kwa kutenga muda wako kusema nasi. Sherehe hizi za leo ndio hizo zimetoa fursa ya nyinyi kuweza kuhamasisha umma pamoja na kupanda ile miche takriban milioni 1. Labda mmefikia wapi kama shirika?
Asante sana kwa majina, naitwa Isaac Otieno, katibu mkuu wa Green World. Nashukuru sana sherehe hii imeshika sana na imekuwa kwa siku tatu na leo inafika tamati. Tumekuwa na mpango mbalimbali kama kusafisha mji wetu, tunahakikisha ya kwamba zile mamto zinasafishwa kwa vile mvua kubwa tunatarajia ya El Nino inakuja hivi juzi. So lazima tuhakikishe ya kwamba zile mitaro zote zimefagiliwa na ziko sawa. Mbali na hayo, Kisumu kama jiji tumeiweka kwa ile ngazi ya juu ya kuhakikisha ya kwamba watalii wa kiinje na pamoja wa kindani wanakuja wanaanza kusherekea ili wawe kwa ile mazingira bora. Tunatarajia kwamba kwa zile mwezi tatu ambazo zinakuja tuwe tumepanda miti ya kutosha, na pia tunaomba wananchi ya kwamba wasikate miti, wazidi kuhifadhi hizi miti na tuhakikishe ya kwamba mazingira yetu inakuwa bora na tunazidi kuwakilisha ama kuegeza watalii wetu ili waingie kwa hii city yetu ya Kisumu.
Labda kabla sijakuachilia uondoke, ni mbinu ipi ambayo mnatumia kuhakikisha kwamba mnafiki ile miche milioni 1 ambayo mnatarajia kupanda kwa miezi mitatu ijayo?
Okay, kuna ile kitu tunaita zoning ambayo tumechukua kwa kila ward. Kuna zile miti ambayo tunapatia hizo ma ward na tunaangalia zile mashule kwa kila ward. So wanapewa ile idadi ambayo inatakikana na tunahakikisha ya kwamba kila ward imepanda, na pia kuna ile gifts ambazo wanapewa after given every interval. So kuhakikisha ya kwamba tumefika ile target ambayo tunataka.
Labda nikizungumza nawe kwa kumaliza, hii miti imekuwa mkipanda kwa shule kadha wa kadha, kufikia saizi mnaweza sema kwamba huu mradi wenu umewafiki viwango vipi?
Tumejaribu kupanda kama 500,000 tukiungana na mashule na kwa community at large. Yes.
Na labda wakati ambapo mtafiki lengo la miti milioni 1, labda mnaangalia kama jiji la Kisumu litakuwa na sura ipi na nini ambacho hususan kitawavutia watalii kuja hapa?
Tunasema na the Green World would wish to make Kisumu be green. And for any other place to be green, we must have trees, because trees make grass grow. And everywhere we have, it is tree that hold the sand not to be swept by the water. So when we plant trees, it makes the grass be comfortable wherever they grow. Yes.
Ndivyo hivyo hapa wanasema siku zote hadi ya ni Europe.
Wakianza Kiswahili kwa dakika moja, lazima dakika nyingine moja wazungumze kwa Kiingereza. Lakini ndivyo hali ilivyo, shughuli nzima ya kuhakikisha tu kwamba ule upanzi wa miti wanavutia watalii kuja hapa jijini Kisumu kwa kuona tu jinsi jiji hili linaweza kubadilishwa na kuwa la kijani kibichi. Kwa hivyo tumekita kambi.